Alright, mpenzi mtazamaji, karibu kwa habari zingine mpya, na kama kawaida ni ndani ya Kenado Media ambapo tunakuletea taarifa namna tu zinavyochipuka. Waziri wa Afya Suzan Nakhumicha ameeleza kuwa matatizo yake ya sasa yanachochewa na watu wanaomwonea wivu katika kazi yake kwenye kituo cha Afya House. Sasa ngoja nikuletee habari hizi kiundani zaidi, lakini kabla ya hayo, jina langu ni Ken wa Kenado Media, nikikuletea taarifa hizi kupitia YouTube ya Kenado Media. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno subscribe lililoko chini ya video hii hapa. Sasa twenzetu. Waziri wa Afya Suzan Nakhumicha amekuwa akikabiliwa na mambo mengi kutoka kwa baadhi ya Wakenya ambao wanahisi ama kudai kwamba ameshindwa kusimamia ipasavyo kazi yake. Hata hivyo, kutokana na hali ya mvutano kati ya madaktari na serikali, Wakenya waliokasirika walijitokeza kwenye mitandao ya kijamii kumshinikiza aache wadhifa huo wa kusimamia idara ya afya. Lakini mashambulizi yalikuwa makali sana hivi kwamba alizima sehemu ya maoni kwenye vipindi vyake vya mitandao za kijamii ikiwemo ni Instagram na katika platforms zingine. Kulingana naye, matukio katika wizara yake yalikuwa kazi ya watu wanaomwonea wivu ambao walionekana kutofurahishwa na dhamira yake ya kuboresha sekta ya afya, ikiwa ni pamoja na wale aliodai kuwa walikasirishwa baada ya kunyimwa fursa ya kunyang'anya mashirika ya serikali kama KEMSA na NHIF. Alisema katika ibada ya mazishi huko Goseta, kaunti ya Trans Nzoia. Labda tu nikinukuu maneno yake ni kama ifuatavyo: "Nimefanya kazi yangu katika wizara ya afya hadi watu wengi hawana furaha. Wezi hao wa KEMSA na NHIF ndio wanaofadhili chochote kinachoendelea." Hayo ndiyo maneno ya waziri huyu wa afya Suzan Nakhumicha. Ni mwisho wa habari hizi, lakini usiende mbali, maana tunazidi kuzifuatilia na muda usiokuwa mrefu tutazidi kuja na habari zingine zaidi. Cha muhimu ni wewe kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa watu wengi kabisa. Kumbuka Kenado Media ndiyo channel pekee nambari moja hapa nchini kwa kukuletea taarifa namna tu zinavyochipuka. Jina langu ni Ken.